Sema mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Sema mimi ni mtu aliyefanikiwa.
Mtu aliyefanikiwa.
Sema mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Sema mimi na afya njema.
Mimi na afya njema.
Shetani wa familia, wa ukoo, wa maisha yangu, achia maisha yangu. Sema shetani wa maisha yangu, achia maisha yangu. Sema amen.
Amen.
Sijui unanielewa mtu wa Mungu?
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa? Kama anaelewa mpigie Yesu makofi. Alitaka kwenda kwako lakini akazuiliwa. Kuna mtu anataka aje kwako, ana mema, ana mafanikio, lakini anazuiliwa. Huyu ni Mtume Paulo, anazuiliwa asiende kwa watu fulani wakaokolewa. Kuna mtu amebebeshwa baraka yako. Kuna mume mwema yuko mahala anamtafuta mke hapa, lakini kazuiliwa sehemu. Zikianguka ukuta, mume atakuja hapa na harusi itafungwa hapa na watu watakula wali hapa. Angusha ukuta wa shetani, angusha ukuta wa shetani, angusha ukuta wa shetani. Ukiangusha ukuta wa shetani utaenda. Kuna mtu anakutafuta lakini kazuiliwa mahala. Angusha ukuta. Yamkini ile miungu ya mataifa imejenga ukuta ili mtu wao kutoka China asije kwako, ili mtu wao kutoka Ulaya asije kwako. Kuna ukuta umejengwa, ninaagiza ukuta ule uanguke, ukuta wa giza uanguke, ukuta wa mataifa ya giza uanguke, ule mtu aje kwako. Sema anguka.
Anguka.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wameelewa habari ya Mtume Paulo?
Amen.
Anasema mimi Paulo nikazuiliwa. Kuna mtu amekwenda kukupa biashara, kukupa mtaji, kukupa kitu kizuri, lakini hakupi. Sio kwamba yeye amependa, ila kuna kitu kinamwambia usimpe, usimpe, kinamkaba. Kwa hiyo anabaki kuna ukuta amewekewa asije kwako. Ninauvunja ule ukuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninauvunja ule ukuta kwa Yesu Kristo. Yeyote ambaye anasikia kukusaidia, navunja ukuta aliyozuiliwa, aje kwako kwa jina la Yesu. Mtu mmoja asione aseme njoo